Jamani, kuna update mpya kama unavyoona hii hapa. Sawa, imeandikwa new. Si umeona hii hapa imeandikwa new buy. Kuna pay au tunaita pay or request, kuna lockups, kuna stakes, kuna buy. Sawa? Hapa nadhani ndo unajua kwamba kuna ile ya kwamba unataka kutuma au unataka kupokea hii pay. Sawa? Ambapo ndo utakutana na mambo ya kuscan QR code, vitu kama hivi hapo. Sawa? Hapo nadhani utakuwa umenielewa vyema. Sawa? Kuna lockups kama ndo unataka ufanye ku lockups nanili zako nini tunaita Pi zako kwa labda mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu, sijui wiki mbili, mwezi, sawa. Stakes kwamba hapo manake una stakes coins zako, una stake coins zako ziwe unapata reward. Manake ku stake coins zako kuna reward ambazo zinakuwa ziko generated, manake unakuwa unaongezewa coins nyingine mpya. Kwa hiyo kustake nayo ni kipengele muhimu. Kwa kama mtu unataka mtu stake ni naweza kusema kwamba ni wazo zuri sana ukitumia kustake. Sawa, itakuwa ni wazo zuri sana. Lakini somo letu ni buy. Maana ndo limetupeleka tuongelee hiki kitu. Somo letu ni buy. Kwa hiyo hiki ni kipengele ambacho manake ni kipya, ndio maana kimeandikwa new kama unavyoona hapa ndugu mtazamaji, kimeandikwa new. Kwa hiyo ni habari njema sana sana kwa watu wa Pi Network. Manake sasa wewe unaweza kununua Pi zako ndani ya nini? Ndani ya application ya Pi Network. Pasipata kwenda kwenye exchange zingine, japo kuna hasara zake, lakini kuna hasara zake kwa sababu ukiangalia manake bei ambayo unakuwa unakutana nayo kule inakuwa iko juu zaidi. Manake tunaita rate yake inakuwa iko juu zaidi. Kwa mfano labda sasa hivi bei ya Pi moja labda ni 0.48, sawa, 0.48, lakini kule unapoingia unakutana na bei imeandikwa 0.52 kimehesabu, manake tayari unanunua kwa gharama kubwa. Kwa hiyo utaangalia kwamba ni bora sehemu gani ununue kwenye exchanges kama OKX au Bitget, MEXC. Sasa sijui ni wewe mwenyewe utakapoona kuna faa. Kwa hiyo utabidi ucalculate ni sehemu gani ambayo inaonesha ina gharama ndogo, ina gharama ndogo. Sasa hapo ukikliki neno ili kwenye buy, sawa? Hii ni kitu kipi ambacho kimetokea kwenye mfumo wa nini? Kwenye mfumo wa watu iko kwenye mfumo wa nini? Pi Network na jinsi gani ya kulipa, jinsi gani ya kununua kirahisi. Sasa tunafanya hivi, ngoja kuna kitu nikifanya. Sasa ukibofya kwenye neno hili hapa, ukibofya hapa new, sawa, buy, utakutana na hiki kitu, sawa. How do you want to get more Pi? Description about what is the difference of the categories below and how can you use them. Sawa. Kwa hapa ni jinsi gani tu, ni category mbalimbali jinsi unaweza kutumia on ramps via alafu nyingine unaandikwa on rampa. You can buy Pi using fiat or credit cards in small amount. Sawa. Kwa baada hapo unabofya. Ukishabofya hapa huu mshale kama unavyoona, unabofya mshale, maana yake yenyewe itakuja kufunguka, itaonekana kama hiki hapa. Sawa? Itakuja kuonekana hapa, lakini kwa upande wa mtu ambao ni Mtanzania, kuna utakutana na nini na nanilia kinini ya Kitanzania. Sasa mimi hapa niliweka tu kwa upande wa nini wa USD, lakini mtu unaikutana kabisa imeandikwa TZS, lakini TZS not supported. Sawa. Kwa hiyo unaweka muundo wa dola kama ina currency zingine, sawa, zile fiat money zingine. Kwa mfano hapa wanaruhusu Bansa, maana ni kama ndo third party wa kununua wewe hizo Pi. Maona wamemweka huyo ndio kama na, ni mtu kati huyu Bansa kama unavyomuona, sawa. Lakini Pi moja ni 0.82 kama unavyoona hapo, sawa. Kwa ndio kitu kama hicho hapo. Unaweza kutumia debit card au credit card. Sasa hii njia japo ameweka, lakini mimi huwa naonaga ni njia moja ambayo inakuwa ina gharama kubwa sana kuliko kutumia ile ya peer to peer. Peer to peer kidogo kuna gharama ndogo, lakini utafanya utafiti wako binafsi kwamba ni njia gani inakufaa, sawa. Utafanya utafiti wako binafsi kwamba ni njia gani ambayo unaona kwamba Upande wa kwako inafaa. Hiyo ni update tu mpya, hamna haja ya kuongea sana, sawa. Na ukiangalia kuna update nyingine mpya tunaweza kaiangalia hapa kidogo. SpaceX, hii ni kampuni ya Elon Musk. Elon Musk ni ndo mtu tajiri kote duniani, namba moja, ni mtu namba moja kwa utajiri kote duniani. Ametransfer hii kuna kiasi cha pesa ambacho amekitransfer cha milioni 152 cha kwenye nini, kwenye Bitcoin baada ya miaka 3. Maana yake ndani ya miaka 3 ndo ametransfer. Sasa ametransfer wapi? Unaweza ukajiunga hata kwenye group letu ili la Telegram inaitwa BCV kama unavyoona hapa, BCV LTD Tanzania. Sawa, unaweza ukalitafuta ili group ni Telegram, utajiunga, utakuwa unafuatilia kinachoendelea. Hii ni news ambazo zinatokea kwenye ili group za Binance, ziko automatic. Hii ni bot tunaita Binance News bot, sawa, ambayo linatoa automatic kwenye hili group la kwetu. Kwa hiyo kuna habari nzuri nzuri ambazo utakuwa unazisoma. Kwa kama unataka uwe na updated, basi una click to see more hapa. Sawa, umeona kama hii taarifa ili usome vizuri utakuwa una click to see more, click to see more. Kwa una click hapa unaendelea kufurahia. Kwa hiyo ni muhimu ukajiunga hata kwenye hili group la Telegram. Hili ni group ambalo ni zuri, itakuwa nakupa vitu ambavyo vya uhakika, news nzuri nzuri. Sawa, ni vyema ukajiunga kuanzia sasa. Yeah. Hii ilikuwa nyongeza, lakini kitu cha kwetu ilikuwa ni hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukafanya hiki kitu, ni habari njema kwamba ni jinsi gani hao core team wanajaribu kufanyeje, kuji update, kila wakati wanaingiza vitu vipya kwa ajili ya kuboresha mfumo wao wa Pi Network. Yeah, naamini umepata kitu na umepata habari mpya. Nikutakie siku njema. Bye.